Hello everybody, how are you? My name is Anthony Mlelwa, also known as Fritz Magno, speaking all the way from Dienacademy headquarters. Niko hapa kama ilivyo kawaida yetu kwa ajili ya kuletea Dienacademy highlights. Na before that, you have not day is Friday. Wenyewe Waingereza wa Western wanakuambia is TGIF. Thanks God is Friday. Na kama unavyojua, sisi hapa nguvu yetu kubwa ya kupambana kwenye mambo ya digitalentrepreneurship. Kwa kweli nisingependa kuacha kuweka hii highlight bila kusomea bango kubwa kama unavyoweza kuliona hapa. Inkryptus, moja kati ya wallet bora kabisa ambazo zinaweza kukusaidia kufanya vitu vingi sana kama ni wewe unapenda kuwa ni mmoja kati ya wakereketo au watu ambao wanapenda kujiingiza ulimwengu wa sarafu digitali, basi Inkryptus wallet ni moja kati ya wallet bora kabisa. Unaweza ukapitia pale Play Store ama App Store ukadownload wallet yako ukitumia maneno haya hapo kwa search wallet, au unaweza ukatembelea website yao www.inkryptus.com, halafu ukapata maelezo na ukasoma project description pale, ukaona kila kitu, ukaona vision, then ukaona kama ni kitu ambacho kinakufaa. Lakini mimi na kurecommend, it's one of the best wallet that I have ever used. Of course there are some other wallets, but Inkryptus top notch, the best. So leo niko hapa kwa ajili ya kupatia Dienacademy highlights, na leo tuna kitu kimoja muhimu sana. Hivi unaweza ukastake Bitcoin? Unasikia siku hizi bwana, unaweza kununua coin zako alafu unaposubiri bei ipande unaweza ukaziweka fixed account alafu au tunaita staking, ukastake coin zako alafu ukaendelea kutengeneza the interest fulani ukiwa unasubiri bei ipande. Vipi kwa Bitcoin inawezekana? No, haiwezekani. Do you know why? Acha nikusanue. So kwanza lazima tujue nini maana staking. Staking tunasema ni ile action yako ambayo unaifanya ya kununua sarafu fulani halafu unaenda kuzilock kwa ajili ya kuweza kujipatia interest kutokana na activities za network ambayo unaenda ku deal nayo au ambayo utaenda ku engage nayo. Sasa sources za staking waga za staking profit ziko mbili. Ya kwanza huwa ni transaction fees, lakini ya pili huwa ni supply ya new tokens kwenye nini? Kwenye circulation. Lakini sasa Bitcoin haiwezekani ukaifanyia staking kwa sababu modality yake, jinsi transaction fees zinavyolipwa pamoja na coin mpya ambavyo zinakuwa supplied haziwezi kuwa compatible na jinsi ambavyo staking inafanya kazi, kwa sababu kwanza lazima ujue ili coin iweze au token iweze kutumika kwenye system ya staking, maana yake tayari lazima iwe na kitu kinaitwa interoperability, yani iweze kushirikiana na blockchain nyingine. Bitcoin blockchain yake iko independent na iko, they are very separate, hazina mahusiano. They are issue ya interoperability ya Bitcoin kwenye blockchain nyingine is quite impossible. Kitu cha pili, blockchain ya Bitcoin haina smart contract. Kwa by any means the relationship kati ya Bitcoin na blockchain zingine ambazo zina smart contract haiwezi kuwa compatible. Lakini kitu cha tatu, transaction fees ambazo zinakuwa zinatokana na miamala ya Bitcoin huwaga zinakusanywa, afu at the end of the day anakuja kupewa huyu miner mmoja ambaye atakuwa amefanikiwa kuverify block. Kwa hiyo zile fees hazigawanyi gawanywi kama ambavyo zinakuwa zinafanyika kwenye pools, kwenye mfumo wa staking, kwa sababu Bitcoin coin mpya zinaingia kwa njia ya mining, ambao mining huwa ni verification ya algorithmic equation ambayo inaweza ikasaidia kuunganisha block moja kwenda kwenye existing chain ya blocks. Sasa ile action pale ikifanikiwa, yule ambaye anakuwa amefanikiwa ndio huwa anapewa reward ya Bitcoin mpya ambazo zinaingia sokoni, lakini si hivyo tu, anapewa na transaction fees zote za miamala yote ambayo ipo kwenye block husika, ambao mara nyingi huwa range kuanzia miamala 1500 mpaka 2500, lakini wengi huwa tunaonaga miamala inakuwa 2000 kwa kila block. Kwa hiyo kwa scenario hiyo, manake inakuwa tayari ni vigumu kuweza kuihusisha Bitcoin kwenye mambo ya staking ambayo ni mojawapo kati ya DeFi service. Kwa hiyo kwa sarafu zingine ambazo zinahusika huko, lazima tujue kwamba unapoangalia staking lazima uangalie source ya profit inatoka sehemu gani. Inaweza ikawa kwenye transaction fees au ni coin mpya au token mpya ambazo zinakuwa supplied. Lakini the good thing ni kwamba kwa sababu it's all about blockchain, you can validate. Yani mtu anapokuambia hii source ya profit yake ni coin mpya, you can validate in the blockchain. Si kwamba unakuwa unaambiwa tu, kama ni from transaction fee pia unaweza ukaona, unaweza ukavalidate na ukaona kabisa activities ambazo zinatokea. Kwa hiyo it's very easy for you kama ukiwa na knowledge unaweza ukajustify kwamba hii biashara wana mention staking kama jina tu au it's a real staking business. That's what you have to know. Lakini nisikuache hivi hivi. Unajua Bitcoin sasa hivi pia wanaihusisha au wanaitumia katika mifumo ya mambo ya DeFi. Kwenye DeFi kuna activities nyingi, kuna staking ambayo nadhani Bitcoin haifai kutokana na protocol na jinsi ilivyoundwa, Na compatibility, kwa hiyo interoperability yake inakuwa ni vigumu, kwa hiyo haifai. Lakini tukienda kwenye upande mwingine, kuna kitu kinaitwa mambo ya yield farming, mambo ya lending and borrowing. Pale inaweza ikatumika, lakini bear in mind haiwezi kutumika kama ilivyo Bitcoin kama Bitcoin, kwa sababu tunarudi pale pale, haina compatibility na smart contracts, kwa sababu blockchain yake haina smart contract. Kwa wanachokuwa wanakifanya, wanatengeneza kitu kinachoitwa nini? Wrapped Bitcoin, ambayo ni pegged token ambayo ina thamani sawa sawa na Bitcoin, ila inakuwa sio Bitcoin coin, inakuwa ni token ambayo ina thamani sawa na nini? Na Bitcoin. Na system ya kupeg imefanyika katika coin tofauti tofauti. Tunaposema kwamba hii token imekuwa pegged, maana yake ile token ni kama inakuwa ni receipt ya coin fulani husika ambayo inakuja kuwa, yani kwamba ili uweze kumint ile token ambayo ni receipt ya token au ya coin halisia, lazima uwe nazo uzilock sehemu. Ukishazilock then ndo unatoa receipt ambayo ina thamani sawa sawa na zile coin ambazo umezilock pale, kwamba hata ukiingia kufanya exchange unajua kabisa I'm exchanging this receipt kwa sababu I have the real cash or the real asset in the safe au umekuwa umelock kwenye system, kwenye hiyo system yako ambayo umeitengeneza. Kwa hiyo kama Bitcoin inavyofanyika pia, wananunua bitcoins, wanazilock, alafu wanatengeneza a wrapped version ya Bitcoin ambayo ni token ya Bitcoin. Inakuwa na thamani sawa sawa kabisa na Bitcoin, lakini inakuwa sio Bitcoin coin, inakuwa ni Bitcoin token ambayo sasa hiyo inakuwa iko na interoperability au ipo compatible kwenye mfumo wa smart contract. Unaona? Kwa hiyo kwenye smart contract kule inaweza ikatumika kwenye biashara ya kukopa na kukopesha, kwamba Bitcoin inaweza ikawekwa kama collateral, yani ikatumika kama collateral kwa ajili ya kuchukulia mikopo mingine, au ikatumika ku provide liquidity kwa ajili ya liquidity mining kwenye pool ya yield farming. Lakini kumbuka, hata kama itatengenezwa kwa njia iwe kama token, haiwezi ikahusika kwenye upande wa staking, kwa sababu staking sources za profit ziko tofauti, zinakuwa hazipo compatible na structure ambayo ipo kwenye biashara ya staking. Kwa hiyo Bitcoin inaweza ikatumika kwenye mfumo wa DeFi, lakini sio Bitcoin yenyewe native, ila ni token yake ambayo inakuwa pegged kwenye value ya Bitcoin, ambayo kuwa nazo lazima uwe nazo uzilock sehemu ndio utengeneze ile pegged version ya Bitcoin. Na uzuri ni kwamba hauwezi ukaona kitu ambacho ni pegged ambacho ni fake kikawa kinatumika, kwa sababu still kama tunavyojua sifa ya blockchain ni transparency. Kwa hiyo ile unaweza ukaitry ukajua kabisa kwamba hii pegged version ya Bitcoin ambayo inatolewa kwenye Ethereum network ambayo labda ni WBTC, kuna kiasi cha Bitcoin kimelokiwa pale, ukivalidate unaona yes, wana Bitcoin 10,000, wana wrapped version 10,000, iko sahihi. Kwa hiyo unaweza ukaendelea. Kwa hiyo ni vizuri sana mtu kawa na knowledge na hivi vitu na the pegging thing ni kitu ambacho kipo eh? Unaona kuna kitu kinaitwa USDT. USDT, mtu anakuambia anafanya mining ya USDT, that is a wrong. Yani hiyo haiwezekani. USDT ni sarafu ya kidigitali yenye thamani sawa na dola. Kwa hiyo wanapokuwa wanazirelease hiyo USDT, maana yake tayari wana dola in cash according to what they say. Pegged, hiyo pegging ya kwanza ambayo inakuwa ni sawa na dola, kwamba wana Bitcoin zao ziko pale, I mean wana dola zao ziko pale in cash, ambao sasa ndo wana print au wana mint kiasi sawa sawa kinaitwa T I mean USDT Tether ambayo inakuwa ina represent zile cash ambazo zipo kule, lakini sasa hivi zidili kwenye mfumo wa nini wa cryptocurrencies. Lakini pia kuna T AUX AUXD ambayo ni tunasema ni Tether Gold, hayo pia ni Tether ambayo ina thamani sawa na nini na gold. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikatengenezwa na vinawezekana na vipo, lakini kikubwa ni ujue namna ya kuvalidate, na ndio maana tunavyosema ili uweze kudeal vizuri na ulimwengu wa blockchain ni vizuri ukawa una ile basic foundation ya kuielewa blockchain inafanyaje kazi haswa. Yaani hizi generations za blockchain hizi mbili, ile ya kwanza ambayo ni DLT, ya pili version 2 ambayo iliongeza smart contract. Hizi ni vizuri ukazielewa. Hizi generations za tatu za nne ni rahisi kuzielewa hizi operability na interoperability pia ni muhimu kujua, kwa sababu ukizielewa hivyo, kuna sehemu ukiona kuna red flag unakuwa unajua hii concept hai make sense, haipo. Unaona, that's the thing that you want to you get involved with, kwa sababu of course kuna vitu vingi vinakuja vinaongezeka, lakini ni bora ukadili na vile vitu ambavyo una uhakika navyo namna ambavyo vinafanya kazi, ili ufanye informed decision na ku minimize unnecessary risk, kwa sababu vitu ni vingi. The blockchain industry is growing, it's a free industry, it's a democratic industry. Kwa hiyo the only security ambayo unaweza ukawa nayo kama priority ni education. Kwa hiyo you need education ili uweze kufanya a proper decision and proper engagement.
Unapotaka kudeal na huu ulimwengu wa ujasiriamali kwa njia ya kidigitali, hasa linapokuja kwenye swala la upande wa blockchain na viunga vyake. Nikisema blockchain na viunga vyake namaanisha viko vingi, mambo ya crypto, NFT, metaverse, GameFi, SocialFi, Web 3.0 and so forth. Ni vitu vingi sana. Kwa hiyo today nilikuwa nataka tu nikusanue tu hapo kwenye mambo ya pegging pamoja na mambo ya Bitcoin, kwa nini haiwezi kutumika kwenye mambo ya staking lakini ikatumika kwenye mambo ya yield farming, yani kwenye mapool ya lending and borrowing. Nadhani tumepata jibu, lakini pia kitu cha mwisho kabisa nikukumbushe pia pegging sio lazima iwe kwenye kitu fulani chenye thamani. Unaweza ukafanya pegging kwenye kitu fulani chenye thamani ili utoe version yake ya token labda, lakini pia kuna hizi protocol ambazo wanatumia algorithm kwa ajili ya kufanya pegging. Mfano mojawapo ni UDDS, ni ile stable coin ya Tron network au Tron, hii Tron community wana stable coin yao ambayo ukiangalia nani ile protocol ya algorithm yao wana maintain peg ya ile UDDS kama sikosei, something like hiyo stable coin yao iwe na thamani ya dola 1 kwa kutumia ile algorithmic balancing. Si kwamba kuna thamani ya dola ambazo wanazimiliki ndio zinaleta ile thamani, hapana. Kwa hiyo wanapeg kwa kutumia algorithm na it's working kwa sababu wana liquidity nyingi, kwa sababu they have to mint and burn according to the amount ambao wanataka kuibalansia kwenye value ambayo inatakiwa ibalance kwenye dola 1. Kwa hiyo ni purely algorithmic, ni computerized kabisa, ni kwamba ile wanaiprogram kabisa iwe na balance hapo kutokana na liquidity ambayo inakuwepo. Lakini pia kuna nyingine inaitwa UST, nadhani ile ilifeli, ilikuwa ni stable coin ya Luna community, Terra community, walikuwa na Luna na UST, lakini wale walikuwa hawana liquidity ya kutosha na ile algorithm yake ilifail kwa sababu wale walikuwa ile UST haikuwa imepeg kwenye real dollar, ilikuwa ni algorithmically pegged. Kwa hiyo ilivyofeli ika crash program nzima au project nzima. Nadhani wale ambao tunafuatilia vizuri kwenye mambo ya crypto tunajua hilo. Kwa hiyo ladies and gentlemen, don't forget to subscribe to our YouTube channel kuhakikisha kwamba unapata highlights kama hizi kwa ajili ya kufungua ubongo. Lakini you know what? Ukitaka kupata elimu sahihi kabisa ambayo iko katika mfumo sahihi, basi fika kwenye ofisi zetu Dienacademy Ubungo Plaza first floor. Lakini si hivyo tu, unaweza kutembelea kupitia website yetu www.dienacademy.com na ukapata masomo na madarasa yako popote pale ulipo duniani as long as una connection ya internet. Na bila kusahau, kama nilivyowakumbusha, bango ni kubwa, wallet bora kabisa ambayo inaweza kukusaidia kufanya mambo yako mengi tu. Hii ni moja kati ya wallet nzuri sana. Kwa hiyo tembelea Play Store ama tembelea kwenye website www.inkryptus.com, alafu uweze kupata vitu vizuri zaidi, alafu ukajihisi kabisa ni mtu mwenye thamani kwa kuengage na ulimwengu wa ujasiriamali kwa njia ya kidigitali ukiwa katika mikono salama. Naitwa Anthony, tukutane tena wakati mwingine. See you. Ciao.